Nilijua Mzee Pinda mtani wangu alichomekea jana, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, kukaa hapa kwenye nafasi hii nimechoka kweli. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wana CCM, hasa ninyi wajumbe wa kikao hiki cha NEC, CCM ina watu. CCM ina watu wengi sana. Na katika mbinu nzuri za CCM, kama walivyopatikana walionitangulia, mbinu zile zile zikatumika nikapatikana mimi. Nataka niwahakikishie leo tarehe 13, mbinu hizo hizo atapatikana mwingine mzuri zaidi hata kuliko mimi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni kiwanda. Chama cha Mapinduzi ni kiwanda. Lakini lazima pia mtambue kwamba katika kazi zozote Mungu yupo, na Mungu huwa anapanga, na kilichopangwa na Mungu huwa hakishindwi. Lakini nataka niwaeleze na nirudie tena, kazi hii ni mateso. Nimewaambia kuanzia saa 6:30 leo usiku sijalala mpaka sasa hivi, lakini na ratiba tena nyingine, lakini imekuwa ndio kila mara. Sasa unaweza ukajiuliza haya ni maisha gani? Mimi nawaeleza kwa dhati kabisa. Mzee Pinda anafahamu maisha haya ni magumu, kazi hii ni ngumu. Nataka niwaeleze ukweli. Mimi sikujua kama ni mateso, sikujua, lakini nimeipata. Alafu kila msalaba, kila tatizo lazima lije kwako. Kuna tetemeko limetokea huko, Mheshimiwa Rais unasemaje? Kuna ndege imeshikwa huko, Mheshimiwa Rais unasemaje? Sasa ndege wewe ulinunua, alafu hata ikishikwa lazima wewe ushughulike. Kwa hiyo najaribu tu kueleza ugumu wa kazi hii kwamba lazima uyabebe yote. Lazima uyabebe. Na ndio maana nauona huu ni msalaba mzito sana. Ndio maana nilipokuwa namsikiliza Mzee Pinda nikasema mama yangu. Lakini ninaelewa kwamba lazima pawepo na mmoja wa kufanya kazi. Lakini kulingana na katiba ya chama chetu cha Mapinduzi.